Tuwe mabingwa. Kila anayekuja raundi ya pili tukimfunga goli moja tu wa Simba anakuwa bingwa. Wengine hata wakishinda magoli 800 lakini lazima wamwombee na Simba mabaya ili wao waweze kuwa mabingwa. Sasa nani hapo anapaswa kuwa na pressure? Sisi hatuna pressure hata kidogo, Mama Latifa. Sisi hatuna pressure hata moja, Queen Latifa. Sisi tuko salama sana. Tunachokifanya ni kuboresha timu yetu tuweze kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Sisi wala hatuna mashaka. Na sisi nasema hawa wanaokuja nyuma ni kama matairi ya gari ambayo yako nyuma, hata yaende spidi vipi hayawezi kuvuka matairi ya mbele. Sisi ndio tuko mbele pale, tunaondoka mdogo mdogo. Hawa wanakuja kwa spidi kali mno, lakini ni kama matairi ya gari ama matairi ya baisikeli ama matairi ya bodaboda, yanakuja kwa spidi lakini hawawezi kuyavuka matairi ya mbele. Ndio sisi Simba Sports Club tunaumaliza mwaka tukiwa tuko juu ya kilele cha ligi kuu ya NBC, tunakula mema ya uwekezaji wetu.
Kileleni. Wanasema mnapata ushindi lakini ni kama vile yani mnautafuta kwa tochi eti dakika za jioni.
Ndio tunaupata, lakini ndio tunaupata,
Yani kwamba magoli yanafungwa wakati mashabiki wanaondoka.
ndio tunaupata. Si mpira ni dakika 90. Tunapata matokeo ndani ya dakika 90. Hii ni ile timu ambayo inakufunga dakika ya kwanza, itakufunga dakika ya 10, itakufunga dakika ya 90 ama itakufunga dakika ya 95. Ndio hii timu yetu sisi. Hii ndio timu ambayo tutakufunga goli la kichwa, tutakufunga goli la move, tutakufunga goli la penalti, tutakufunga goli la faulo. Ndio sisi Simba Sports Club. Ndio yani goli litaingia tu.
Ili mradi goli lifungwe
Ndio Simba Sports Club.
kwa namna yoyote.
Tutakufunga kwa namna yoyote ile. Ukileta ubishi tutakufunga kwa penalti, ukileta mazoea tutakufunga kwa faulo, ukileta tabu tutakufunga kwa kichwa, ukileta ngengenge tutakufunga kwa set play. Yani tutakufunga tu. Tutakufunga kipindi cha kwanza, tutakufunga kipindi cha pili, tutakufunga dakika ya 97 huko. Simba Sports Club, baya bwela.
Ngoma gari limewaka,
Alijawahi kuzima Fabrice Luamba Ngoma.
pengine limezidisha mwendo.
Yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, ni kutokana na commitment aliyokuwa nayo. Ni mchezaji mkubwa ambaye anajua anapaswa kufanya kitu gani. Na Ngoma ni team leader ambaye anafahamu ya kwamba timu hii ina vijana wengi wadogo wanahitaji ulezi wake, awalee kwa maneno na awalee kwa vitendo. Kwa hiyo anaitimiza kazi yake kwa ipasavyo.
Sawa, kuelekea mechi ya kimataifa, mchezo wa kundi ligi ya kombe la shirikisho Jumapili dhidi ya CS Sfaxien pale Tunisia, mipango ikoje?
Kikosi kinataraji kuondoka kesho tarehe 1 alfajiri saa 10 tukipitia Istanbul Uturuki, na baada hapo safari ya moja kwa moja kuelekea Tunisia. Tutafika Tunisia kesho saa 10 jioni kwa saa za kule Tunisia, na sawa na saa 12 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Tunaondoka na idadi ya wachezaji 22 pamoja na benchi la ufundi na maafisa wengine ambao kwa idadi yake wanafikia 50 ambao ni msafara mzima kuelekea Tunisia.
Kuna yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuelekea mchezo huo kulingana na yale ambayo yalijitokeza kwenye mchezo uliopita. Mmejipanga kikamilifu kwenda kukabiliana nayo hasa yale ya nje ya uwanja, kwa maana pengine vurugu ya hapa na pale na mengine?
Tumejidhatiti kuhakikisha kwamba hatupati changamoto ya aina yoyote ile, na taarifa njema ni kwamba tayari mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman Vasco da Gama ameshatangulia Tunisia tangu ana siku kama 3 hivi sasa Kwa ajili ya kuandaa logistics na mazingira yote kuhakikisha kwamba Simba anafika salama, na amepata ushirikiano mzuri kutoka kwa Sfaxien, hakuna changamoto aina yoyote, na amesha set mipango yake namna gani Simba ataishi pale pale Tunisia. Kwa hiyo kwenye idara hiyo tuko salama sana, lakini tunakwenda na msafara wa watu 50. Maana yake ni kwamba tumejidhatiti katika eneo hilo kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza akafanya choko choko ndani ya Simba Sports Club ama kuiletea Simba choko choko. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na ubalozi wa Tanzania ambao unafanya kazi eneo la Tunisia lile, na wenyewe wanatupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba Simba anakuwa salama tukiwa nchini Tunisia.
Kuna yale ya mashabiki pengine wa Simba, wapo baadhi ambao mtaungana nao au taratibu ukoje kwa mashabiki wale ambao wanatamani kwenda kuipa support klabu ya Simba?
Mashabiki hawaruhusiwi kuingia katika mchezo ule. Sio mashabiki wa Sfaxien tu, hata mashabiki wa Simba vile vile hawaruhusiwi kuingia uwanjani. Na tayari CAF ameshatoa mwongozo ni watu gani wanapaswa kuingia uwanjani siku ya tarehe 5 na idadi kamili na kila mtu anaingia uwanjani kwa jukumu gani, kila kitu kimetolewa. Kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji kwenda uwanjani kuja ama kuongozana na timu kwenda Tunisia, niseme tu kwamba hataruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa ni vyema akabaki nyumbani. Kwa anayehitaji kuungana na timu, basi safari ya Angola tarehe 9 watu wanaweza wakaungana na timu kuelekea katika safari hiyo, lakini hii ya Tunisia ni ngumu katika mazingira haya.
Kwa kile kilichotokea hapa, unaiona nafasi ya Simba kwenda kupata alama 3 kwenye mchezo huu?
Kwanza lazima tukubali mchezo ni mgumu, mgumu sana kwa sababu Sfaxien pamoja na kwamba amegawa utamu katika mechi tatu za mwanzo, kwa maana amepoteza mechi tatu za mwanzo, lakini bado anajihesabia kuwa ana nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Anapiga hesabu mechi ya tarehe 5 kwake itakuwa ni mechi ya kuamkia, kwake itakuwa ndo mechi ya kumpa ahueni ya kwenda hatua ya kwa sababu amepoteza mechi tatu na anataka kushinda mechi tatu ambazo zimebakia. Mechi tatu ambazo anazipigia hesabu inaanza na mechi ya Simba tarehe 5. Kwa hiyo si mpinzani ambaye amekata tamaa, ni mpinzani ambaye anaamini bado ipo na anapaswa kuipambania na kuipigania. Sasa mechi ni ngumu, mechi ni ngumu na ni mechi ambayo imejaa undava undava ndani yake. Lakini yote kwa yote sisi tunahitaji sana kupata pointi pale kwa Sfaxien, kwa sababu Sfaxien haaminiki. Sfaxien aligawa utamu kwa Constantine pale pale nyumbani kwake, na hauwezi kujua, anaweza akaenda Bravos pale Tunisia naye akapata utamu wa Sfaxien. Maana yake kama sisi tutakubali kupoteza kwa Sfaxien, tutakuwa tumeshajiondoa kwenye mashindano. Kwa hiyo ni muhimu na sisi tukanufaika naye, tukachukua alama ili hata Bravos akienda pale akanufaika naye, tayari sisi vile vile tunakuwa tumenufaika naye. Tutakuja kuumana wenyewe kwa wenyewe kwenye mechi ya kwenda kutafuta kwenda hatua ya robo finali.
Nikushukuru, turudi nyuma kidogo. Hili ni tofauti na mchezo dhidi ya Sfaxien. Kuna hili la kauli ambayo alizungumza Wanda Kid, mchezaji wenu, mnamuita kitoto cha maajabu, Ladack Chasambi. Aliulizwa kwamba kwenye timu yako bwana, nani unamuona kama mchezaji kioo? Akakataa, akasema kwenye timu yangu hapana, na akamtaja mchezaji kwenye timu pinzani kwa maana ya Maxi Mpia Nzengeli. Ile kauli kidogo ilizua taharuki, watu wakitumia kama fimbo. Kunako watu wakiitumia kama fimbo, wakiongea maneno tofauti kwamba pale kwenye timu ya Simba kwamba hamna mtu anayemkubali hivi na hivi. Wewe ile kauli umeipokea?
Swali lako zuri alafu refu, lakini siwezi kulijibu.
Yanayozungumzwa
Ambao ni yapi?
Kwamba pale Simba yani hamna anayemkubali.
Sawa.
No comment.
No comment. Muongea kitaalam sana.
Lolote basi kwa Chasambi.
Nitazungumza naye mwenyewe.
Haifai kuongea naye hadharani.
Nitazungumza naye mwenyewe. Basi.
Kila kitu kiko shwari lakini.
Fresh 100%. Focus yetu Ni kwenda kumfunga Sfaxien tarehe 5.
Na hili la kutaka kuondoka uwanja wa KMC Complex ni kweli?
Hatuna hata mawazo ya kuhama Azam Complex, KMC Complex. Achilia mbali mpango, mawazo hatuna. Kwa ufupi niseme tu kwamba sisi tumefika KMC Complex, tutakaa pale mpaka mwisho wa dunia. Ukituona tumeondoka KMC Complex, basi tumehamia katika uwanja wetu tuliojenga sisi wenyewe. Wako watu ambao wanatengeneza hiyo scenario ionekane kama tunataka kuhama, tunataka kuwakimbia. Sisi tuseme tu ya kwamba sisi tuko na wao hapo katika uwanja wa KMC mpaka mwisho wa hii dunia, yaani mpaka parapanda litakapopulizwa, na sisi ndio itakuwa mwisho kutumia uwanja wa Azam, uwanja wa KMC. Ukituona tunatoka hapo KMC tunakwenda kwenye uwanja wetu, na hatuwezi kumkimbia mtu, hatuwezi kumpisha mtu, tutabanana hapo hapo ili mradi mambo yetu yanatuendea. Kwa nini tupo? Kwa sababu hatuna sababu yoyote ya msingi. Wapo watu wanasema tunapata ushindi kwa tabu, kwa hiyo inabidi tuhame. Hatuwezi kuhama hapo hata iweje. Tuko very comfortable na mipango yetu inakwenda vizuri, inakwenda sawasawa kabisa. Kwa hiyo KMC tupo sana, yani tupo sana. Sisi ni tofauti na vitimu vingine ambavyo vikipata matokeo mabaya wanaanza kutukana wenye uwanja, wanahama kwa maneno ya kejeli kwenye sehemu ambayo imestirika. Yaani mtu anaacha kuangalia ubovu wa timu yake anakuja kusingizia uwanja. Sisi sio watu wa namna hiyo. Sisi ni watu ambao tunaamini katika ufundi zaidi. KMC ni uwanja mzuri ambao unatupa nafasi sisi kufanya mambo yetu kwa ufanisi wa hali ya juu na hatimaye tunapata matokeo. Katika mechi 7 ambazo tumecheza KMC, tumepata sare mechi moja tu dhidi ya Coastal Union, na tena kwa uzembe wetu wenyewe tu mchezo ule tungeweza kushinda tena mabao mengi. Kwa hiyo hawezi kulaumu uwanja kwa namna yoyote ile. Sisi tunaangalia zaidi katika maeneo ya kiufundi na tuko very comfortable. KMC hatuhami hata iweje.
Nikushukuru sana sana.
Asante sana. KMC hatuhami hata iweje.
Nikushukuru sana sana.
Asante sana.